Jina mimi naitwa Ali Yasini Kizengwa, ni katibu wa kamati inayosimamia makaburi ya Mlango Mmoja. Kutokana na kadhia inayoendelea hapa, imeanza siku ya Jumatano asubuhi, watu tunaendelea na shughuli zetu, tukapigiwa simu kwamba hapa kuna greda linasafisha au linatengeneza kuparua barabara, na taarifa gani na hii eneo hili? Wale waliofuatia karibu wakaambia bwana, hili jambo ni la TANROADS, kwa hiyo ni kibali kutoka TANROADS. Kwa hiyo ikabidi mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wanipigie simu nikiwa kule Capri Point kazini kwamba twende TANROADS tukaonane na uongozi wanafanya kitu gani hapo. Kweli tukafika pale TANROADS tukakutana na engineer Jose ambaye yeye ndio mkuu wa mizani wa mkoa. Mazungumzo yalivyokuwa naenda, wao walisema kwamba ili eneo la nje hapa ni road reserve ya serikali. Kwa hiyo kuna mwekezaji amepatikana ambaye anataka kuweka mizani ndogo kwa ajili ya magari yanakuwa yanapima kabla ya kwenda kwenye mizani kuu ili kuhakikisha mzigo wao umekaa sawa. Tukawaambia sawa, pamoja kwamba ni road reserve na pia sisi pale tunapatumia kwa sababu ni eneo ambalo linatusaidia sisi kwa ajili ya parking magari. Wakati msiba umetokea mkubwa, gari zinakuwa nyingi, kwa tunapaki hapo. Wakasema sisi huyu bwana anatumia eneo dogo sana, hatachukua eneo kubwa sana, na nyewe atawatengenezea sehemu yenu. Tukasema basi sisi sio wenyewe pale, tunaomba tupate barua inayotoa taarifa hii ya kuidhinisha kwamba hapo iko hivyo, kwa sababu sisi tunasimamia misikiti zaidi ya 16 ambayo inazika pale. Watataka kujua, na hivi kuna mchemko mkubwa sana huko, watu wana mihemko, wanataka kujua sisi tumeruhusu namna gani jambo hili. Basi kweli wakasema barua yenu tu hapa tulikosea. Kwa hiyo akaniambia katibu, utakuja kuchukua baadaye barua yako. Nikaacha adresi zetu za kamati, mimi nikaja nikaendelea na shughuli zangu. Baada ya saa 6 nikampigia simu meneja Jose, nani engineer Jose, nikamwambia Jose vipi? Akanambia bana tukutane mchana kwa sababu niko site, siko mle, ile nimeacha barua inachapwa na nani meneja ametoka, akija ataisaini itakuwa tayari mchana. Sawa, mchana mimi nikafika pale. Nikamkuta, akampigia simu PS akamwambia tayari yuko kule na meneja yupo. Kwa hiyo mimi nikatoka, tukatoka naye akasema twende kwa meneja. Tunafika uwanjani meneja naye anatoka ofisini. Kwa hiyo akaniambia wewe simama hapa, mimi naenda ongea naye. Basi mimi nikasimama pembeni. Akaanza kuongea na meneja Ambrose ambaye ni meneja wa TANROADS wa mkoa. Akimweleza bana, hawa ni Waislamu wanafuatilia barua ya kuidhinisha pale kuweka hiyo mizani kwa sababu wanapata changamoto. Meneja akashtuka akasema, lile ni eneo la nani la public la kijamii zaidi. Kwa nini mmechukua pale kwa hapa nafasi au nani kutoa pale? Kwa hiyo kwa na mabishano, huyu meneja anamuelimisha hatua zilizochukuliwa, lakini meneja yule engineer anamuelimisha meneja hatua iliyochukua, meneja akaonekana hajaridhika na hilo, akasema hapana, kwa hili bana, mimi naomba mwambie aje kesho, mimi nitalisimamia, lakini halijakaa vizuri. Baada ya hapo huku naona na nikiwasiliana kwa simu huyu bana anaendelea tu, nikasema sasa kama anaendelea, nikarudi kwa engineer nani meneja TANROADS. Piga simu mara kwanza kupokea simu, piga mara pili kupokea, mara tatu kupokea. Basi nikasema sasa hivi apokee simu na sijui kuna kitu gani, lakini taarifa ndio iko hivyo. Sasa kilichobaki sasa sisi tuambie Waislamu kwamba bana, eneo hilo bana, meneja mwenyewe ameshakiri kwamba amezuia, ingawaje yuko safari anaendesha gari, lakini bana anafanya kazi kwa kiburi. Na kwa nini wafanye Jumamosi? Kama angekuwa anawezekana Ijumaa angekuja akafanya, tukafuata tukaenda ofisini, lakini amezuia, amesubiri Ijumaa imepita, Jumamosi ile afanya haraka na Jumapili, afu hiyo kesi nyingine. Sasa ni kuingizia mzigo serikali au mambo ya makubwa. Sisi kama viongozi wa hapa hatuna mamlaka ya kupambana na watu wa serikali. Sisi tunafuata utaratibu za kisheria tu, serikali inasema nini. Sasa impact nzito inakuja kwa Waislamu. Waislamu ndio hawataki na wanaweza kuchukua sheria mkononi. Sasa ikitokea mavuru macho watu wakaumizana hapa, nani anayebeba mzigo huo? Na nimemweleza hivyo meneja wa mkoa, akasema bana, mimi namfahamisha wewe aache mara moja. Sasa hili swala huyu bwana yani ameingilia kati baada ya kufuata taratibu. Yeye anasema na zile karatasi zake. Mimi nilionyesha ile karatasi. Yeye aliomba nyakato. Mbona kwa barua yake ya kuomba aliomba nyakato. Si nyakato kupapenda au namna gani ndio akang'ang'ania hapo. Sasa eneo letu ile parking sisi wenyewe tunahangaika hapa. Siku msiba mikubwa ikitokea hapa hapatoshi hapa. Unaona? Halafu kuna maeneo huku juu bado kuna watu wamezikwa. Sasa tuweka tulazimisha hapa. Hapa tuliposimama hapa kuna makaburi.
Hapo mama bibi yangu amezika.
Umeona? Sasa tulazimisha huku ndio tuweke parking na nini na kila kitu. Ni bado ni matatizo. Kwa hiyo hapa sasa hivi unaona Waislamu wameshachichama. Bado misikiti haijaamka yote, na leo ni Jumamosi, kesho Jumapili wakianza kufahamishana hapatoshi hapa. Wanaweza kusababisha madhara huyo. Kwa nini asingekuwa nasubiri mpaka Jumatatu? Kwa nini aje Jumamosi na Jumapili?
Wakati najua serikali iko Jumatatu, angekuja Ijumaa basi ikatokea nani pingili hili, tungeenda ofisini kwa mkuu wa mkoa, kwa meneja wa mkoa wa TANROADS akatutatulia tatizo, lakini yeye meneja amesema ameziwia mpaka watapofanya review wapitie wote na meneja wake. Hilo ndio taarifa kamili ambayo ninayo mimi kama katibu wa makaburini.
Jina ni Isa Abubakar Mbayana, mimi ni mkazi wa hapa Mgani. Katika hili nimestajabisha sana, kwa sababu kwa miaka yote takriban zaidi ya 30 nimekaa Mwanza hii, ile eneo limekuwa likitumika na Waislamu wa Mwanza mjini, na ile eneo takriban ya miaka 20 saizi ndo alama za makaburi za ndugu zetu zinafutika, lakini hapo alipokuangua mpaka hivi sasa kuna ndugu zetu Waislamu wamezikwa hapa makaburi yao, lakini cha maajabu kwa kutofahamu ndio wamekuja wametumia kukwangua ile eneo bila kujua sababu nini na matumizi ni nini, na bila kujali hawa ndugu zetu waliozikwa hapa. Hili ni jambo la ajabu sana na ni jambo ambalo halipendezi kwa Waislamu. Katika hili tumeona huyu atakayekuwa amehusika kuja kufanya uamuzi wa kutengeneza ile eneo kwa ajili ya manufaa yake binafsi pasina kuwa hapa kipaumbele Waislamu ambao ndio wanamiliki eneo hili la makaburi, ni miongoni mwa makosa makubwa sana. Na katika hayo makosa ni ambayo yanaweza yakaleta uvunjifu wa amani pale wanapokuja Waislamu wengi kuja kuhoji katika hili jambo ambalo limepita nyuma ya mgongo wao, ni jambo ambalo litakuwa halipendezi, linaweza likaleta vurugu kubwa sana.
Kwa jina naitwa Mwamba Hamisi, Mwamba Hamisi Mbaya. Tumesikia tatizo hili limejitokeza hapa. Hili tatizo sio la mtu mmoja au la mmoja mmoja, hili ni jumuiya ya Waislamu wote kwa Mwanza nzima na wilaya zake au na kwa Tanzania nzima. Hata mtu anapokufa nje ya mkoa huwa hata mtu anapokufa nje ya mkoa huwa anasafirishwa, analetwa hapa, anazikiwa hapa hapa. Sasa naomba ili serikali, mkuu wa mkoa, tuombe tusaidie hili jambo. Kama amani ilikuwa kizungumziwa kipindi cha kampeni uchaguzi, amani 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 amani, misikiti yote amani, tembea amani amani, misikiti yote. Basi na ile amani iendelee katika maeneo ya makaburi hapo. Hili tunataka endelee, ili rais aliyopo madarakani amalize kwa amani miaka yake iliyobaki, asi akaikuwa dosari. Hii ni dosari tayari imewekwa na watu wenye kupenda tamaa ya kula hela. Ili lazima serikali mliangalie.
Sisi Waislamu katika eneo hili hatutakubali, ni vitu vya kudhalilisha. Kwa mfano, kuna maeneo kama Nyashishi, Buswelu, Kisesa, yani hili eneo watu wamezikwa hapa, ni vitu vya ajabu sana. Ifike pahala tumuogope Mungu, kwa sababu hii dunia kila mmoja anapita. Utachukua milioni 3 leo, milioni 5 itakupeleka wapi? Kwa hiyo maisha ya dunia ni mafupi. Hawa waliolala hapo wana thamani kubwa sana. Vitega uchumi tuviweke sehemu ziko nyingi. Kuna sehemu ya Buswelu, kuna Kisesa, kuna Nyakato, kuna Igoma, lakini sehemu waliozikiwa watu kwa kweli, wallahi Waislamu tumuogope Allah. Iko siku utazikwa peke yako, utaulizwa peke yako. Kwa hiyo hizi njaa zisitupeleke pabaya jamani, tumuogopeni Allah. Eneo hili ni eneo la makaburi, tumezika wazee wetu, watoto wetu, watu wakubwa tumewazika hapa. Kwa hiyo ninaomba tumuogope Mungu na tuheshimu sehemu ya makaburi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.